Kafika nauliza, kwani hapa shemeji niko wapi?
Mm.
Nikasema umelijua kama shemeji yako. Eh.
Umekaa sawa.
Umekaa sawa? Eh.
Mm.
Nimekaa sawa. Kwani hapa tuko wapi?
Mm.
Nikamwambia wewe subiria.
Okay.
Subiria, ulikuwa umerogwa. Nilikuwa nimerogwa.
Mm.
Mbona mimi kama nilikuwa ninaota tu nimesinzia, halafu naota yani kama vile nimekufa, halafu nimejikunja, kila nikijaribu kutupa mguu nashindwa, kila nikisema niongee nashindwa, ila nimeshapiga kelele sana, nasikia sauti haitoki.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Yaani mpaka nilikuwa sasa nimeshajiachilia, kama kufa nifanyeje?
Ufe.
Nife. Kwa hiyo swali lililouliza kwamba hivi anayekufa anajijua, anajijua, yaani mpaka hatua ya mwisho yale masumbufu.
Mm. Ah. Mm.
Sawa.
Mm.
Na ndio maana watu wengine unaweza kumkuta akafa mara amejishika maumivu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati mtu mwingine anakufa kama amerogwa, unakuta pale ilipofikia ile nani ile dawa ile ule uchawi, lazima mara nyingi anakufa ameshika pale.
Eh. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Haya, kifo cha mtu aliyerogwa na kifo cha mtu ambaye ni anayemjua Mungu ni vifo tofauti.
Yeah.
Kwa sababu hivyo nimewahi kufanyaje kupitia.
Okay.
Mtu anayemjua Mungu unaweza kukuta tu amejikalia kama vile kasinzia.
Kawaida tu.
Kucheza achezi.
Ameenda kwa Yesu.
Ameenda kwa Yesu.
Eh.
Mbinguni kuna raha.
Eh.
Yaani hamna kuteteleka, ni kausingizi.
Eh.
Yaani sasa hapo hata kama akizikwa wachawi waje wachukue sijui nini wachukue nini, hiyo wala haihusiani.
Eh. Mm. Kwanza hawawezagi kuchukua na hawawezagi kuchukua hata vifaa vyake.
Yaani hiyo haihusiani kabisa. Yaani hiyo hamna kitu.
Mhm.
Hamna kitu mtu hivyo huwa.
Nini kiliendelea pale sasa?
Basi baada ya hapo sasa nikawa nimemchukua ile shemeji, baada ya dakika 5
Mm. Mm.
nikatoka naye nje, nikafungua ile nikaomba, kwa sababu mimi mle nilivyoingia nilijibania ndani na wao wakanibania wapi?
Nje.
Wakanibania nje.
Mm. Mm.
Nilipofungua ile gomeo ndani, nikavuta mlango kusema naomba nifungulieni huko.
Mm.
Nikafungua petroli yangu na panga langu na shemeji mkononi.
Okay.
Basi nimetoka pale nje, watu sasa sio kelele.
Mm. Mm. Okay.
Kelele ilivyotoka nje nikamwambia mkalisheni hapo chini ya mwembe.
Eh.
Wakawa wamemkalisha chini ya mwembe, nikawaambia tena naomba tena dakika 5.
Mm.
Watu watanue uwanja apate nini?
Mm. Hewa.
Apate hewa. Kweli watu wakawa wamekubali, wale wanamgambo walianza sasa kufanya kazi ya kuwasambaza watu, ikiwemo na kutengeneza njia ya kutaka kupita kumpeleka nyumbani.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Kupita. Okay.
Basi mimi nikarudi kule ndani.
Mm. Yeah. Okay.
Niliporudi kule ndani nikakuta wale wazee, wale akina mama wamekaa wamejikunja, wanatazamana.
Okay. Mhm. Mhm.
Basi mimi nikauliza, hivi mpaka sasa hivi nyie mnafikiria nini? Sijapata majibu. Mnafikiri nitawaacha salama?
Okay.
Lazima niwamalize jamaa.
Okay.
Si mlikuwa mnakataa nyie si wachawi na mlikuwa mmefanya nini sasa?
Mm. Mm.
Bwana we, kilichofuata pale basi nikalianzisha tena sasa.
Mm. Okay. Yeah.
Nikasema lazima kwanza niwaage.
Mm. Mm.
Nataka niwaage.
Haiwezi kuwa hivi hivi.
Haiwezi kuwa hivi hivi.
Mm.
Nikasema sasa nijue kwamba ninyi wa kwenu ni mkubwa kuliko wa kwangu.
Mm. Mm.
Nimpige mtu sasa hapo hapo nishachukua na nanunulia sasa.
Yeah.
Nijue wa kwenu ni mkubwa, wa kwangu mdogo.
Mm.
Ngoja mpambane naye hali. Nataka nimtwange kila mmoja mawili makofi.
Okay.
Nisikie kama mpigi kelele.
Okay.
Bwana, nilitoka nilivuka mkono, vuta mkono.
Mm.
Wa kwanza nikampakia kofi hadi mpaka mate yakaruka.
Mm.
Pa, chwa.
Okay.
Akakubali akageuka.
Okay.
Wa pili tena nikampakia lingine akakubali mpaka wakabaki sasa wanatazamana wote wako.
Mm. Mm. Mm.
Nikampakia tena lingine la kushoto la kumgeuza huyu.
Yeah.
Akakubali. Huyu tena nikampakia lingine la kumgeuza akakubali.
Mm.
Nikawaambia siku nyingine, haya fanyeni sasa mje mniroge.
Mm. Okay.
Haya, samkeni nje.
Mm.
Hapana watatu, tokeni nje.
Mm.
Nasema tokeni nje kama ni wa kumaliza, mimi sijawaua.
Okay.
Mje mmaliziwe na wananchi huko.
Okay.
Basi
Mm.
ilibidi pale sasa mimi baada ya kuona nimejilizisha, basi wakanipigia na wananiambia bwana njoo mchukue mpeleke nyumbani, hapa hii sehemu leo kasi sio sehemu nzuri, vinaweza tena vikafanyaje vikamrudia.
Mm. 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 Okay.
Nikasema kwani mpaka vimrudie ni mapepo?
Okay.
Huyu alikuwa amekula ngoma ya nani, kofi la kichawi hilo.
Ya kichawi ya kawaida. Okay.
Yaani alikuwa anabebwa mzima mzima.
Okay.
Ile ya vile ni ya kumbeba mtu mzima mzima.
Okay.
Basi kwa hiyo nikawa nimetoka pale nikaingia pale shemeji alipokuwa amekaa, wale mgambo mtendaji na mwenyekiti nao wakawa wamezama sasa kwa hoji wale pale.
Mm. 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 Okay.
Walisimama mlangoni pale, mimi nilikuwa bado nashuhudia niko pale pale.
Mm.
Basi wale wanawake wakasema, jamani, si mmemuona aliyetufanyia nani fujo?
Mm. Mm.
Si mmeona aliyetufanyia fujo?
Okay.
Tunaomba mtuandikie karatasi twende wapi? Twende polisi.
Mm.
Akasema mtendaji akawaambia, nyie nani?
Eh.
Yaani kwa kituko mlichokuwa mnakifanya bado, au tumruhusu arudi?
Eh. Mhm.
Tumruhusu arudi?
Okay.
Kama mmeamua sasa kutuua mruhusuni arudi.
Okay.
Mnasema hakuwaua tena.
Mm.
Yeye semeni tutamke tena arudi.
Okay. Mm.
Basi mwacheni, kama mmeacha kutuandikia karatasi tutaenda hata mbele.
Okay.
Ili mradi huyo kijana sisi tumemjua, tutamuitisha, tutamshtaki.
Okay.
Mtendaji akamwambia ni nyie chezeni sehemu nyingine, wachawi wakubwa.
Mm.
Kumbe yeye ndio mnashinda mnatusumbua kila siku.
Okay.
Toka usiku mzima watu hawajalala, alafu bado mnataka kujitetea vitu gani?
Yeah.
Basi baada ya hapo mimi nikawa tumemaliza pale, nikambeba shemeji nikamrudisha nyumbani.
Mm. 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 Hey, hey.
Unaona?
Mm.
Kuanzia mpaka leo kule.
Mm.
Pale ikawa ni historia fulani ya jamaa bwana. Yule jamaa anawezea wachawi, jiwe lile.
Jiwe. Eh, eh.
Unaona?
Mhm.
Basi tukamaliza hivyo.
Mm. Mm.
Tulipomaliza hivyo basi
Mm. Okay, sawa. Na ulikuwa umetoka kuelezea pale tukio la yule jamaa na watoto,
ndio.
yule mshikaji ambaye alikuwa ni Mwanga.
Alikuwa muwanga yule. Ndio.
Kuna matukio mengine ya kichawi mengine tueleze yote kabla tujaingia kwenye ujambazi
Matukio. Matukio mengi yapo kuna ujambazi. Basi ambao nakumbuka matukio mengine ya kichawi,
ambao unayakumbuka eh. Eh, eh.
nakumbuka kwenye utafutaji wa kutafuta hela.
Okay,
Nimepitia mengi kwenye kutafuta hela.
tuambie.
Nilitoka hapa nimeingia sehemu moja inaitwa Kumuhama Kasulu.
Kasulu. Okay.
Kipindi kuna tetesi zilikuwa zinavuma kwamba ukiwa na pesa vya zamani
Mm. Rupia za Kijerumani.
Queen Elizabeth zile.
Eh, eh. Mhm.
Yenye mnazi minazi mitatu.
Eh, eh. Okay.
Haya, kuna nyingine ina tundu katikati ya shaba shaba kama nyeusi nyeusi.
Mm, mm, mm.
Zile zikawa zinatafutwa.
Okay.
Basi kwenye mkoba wa babu kipindi tunacheza cheza kwenye historia ya nyuma ile nilikueleza alikuwa navyo kwenye fedha alikuwa navyo kule kwenye ile mikoba, na tulikuwa tunajua vitumiki vile kwa sijui na pasi yenye simba, unaona.
Eh, kuna fedha. Mm. Ah, okay. Okay. Mm.
Basi sasa nikakumbuka tukawa na mzee mmoja ni mjomba wangu
Mm, mm. Okay.
Kasulu.
Mm, mm.
Basi akawa ameniambia, sasa mjomba, mbona kuna hela iko nje nje na sisi tuna shida na hela, na we mwenyewe unaaswa kwa kutafuta hela.
Mm. Yeah. Mhm. Mm, mm. Yeah.
Hivi kule kwa baba, si mjomba wangu yule, kule kwa baba
Mm. Okay. Mm.
hawezi akawa na vile vihela vya zamani vile.
Okay.
Nikamwambia bana,
Mm.
babu ni kama alikuwa navyo, na kama alikuwa navyo nahisi vitakuwa vilisambalia mle ndani, maana toka anafariki kile chumba chake kilisafishwa, lakini ninahisi alipokuwa anaviweka mimi napafahamu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Naona ndio kwenda kuwa nimetafuta nikavipata hivi viwili.
Mm. Viwili. Okay.
Vile viwili kama ninavyo mimi vilikuwa vinasoma ule mwaka ambao unaohitajika.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ila kikipokea mtu mwingine no, hakisomi.
Mm. Akisomi. Okay.
Unaona?
Mhm.
Basi
Mm.
sasa kila nikishika, yani nikishika hivi nikimuonesha mtu, jamani, usi mwaka 1000 mia ngapi sijui na ngapi, sijui mwaka sio ndio mwaka 1960 na ngapi sijui, si ndio hii 1990 sijui na ngapi, sawa.
Mm. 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 Mm.
Sasa haya shika na wewe.
Mm.
Haya, iangalie vizuri. Lakini na mimi nikiangalia haisomi.
Okay.
Basi pale pale sasa tukajadiliana, akasema jamani, mimi ndio nina kipaji cha nini?
Mm.
Nina game na nini? Na hii hela, kwa sababu ni hela ya nini? Ya mizimu, hela ya mapepo hii.
Okay. Mhm.
Sasa inatakiwa tufanyeje?
Mm. Mm.
Twende kwa mganga kienyeji.
Okay.
Tukakubaliana. Yaani hapo ni mimi na mjomba. Kumbe yule mjomba ana rafiki yake.
Eh, eh, eh.
Sawa, yule rafiki yake ndio alikuwa anashasumbuka sana, mara wanaenda kutafuta, wakiona ya mawe meupe wanasema ni almasi sijui na nini.
Mm. Washatafuta sana hela.
Walishatafuta sana hela.
Eh.
Yaani hata kwa mizizi hamna. Mmoja ndio aliwahi kufungua kaka kibanda banda ka nyumbani aka.
Okay.
Baadaye akawa ameviacha. Akabakia ni mkulima tu wa kawaida. Lakini huko alikokuwa analima alishatafuta hela, hamna kitu.
Mm, mm. Okay.
Basi anaambulia tu kuona ndio kila kikata jembe akiona jiwe jeupe anachukua analiangalia, anajua sio almasi.
Mm. Mm.
Anakusanya anaweka kwenye mfuko analeta nyumbani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Sasa baada ya kwenda zile nikazipata zile.
Mm.
Ikatokea hivyo ikawa inasoma mimi nikiwa nayo.
Okay.
Tukashauriana basi twende kwa mganga.
Mganga. Yeah.
Tukatoka pale tukaenda hapo Kumuhama.
Mm. Okay. Mm.
Kasulu. Alikuwepo mganga mmoja ambaye wao walikuwa wanamjua.
Mm.
Basi tulipofika pale
Yeah.
Akasema kwamba yeye huwaga na dawa ya kufanyeje, ya yes, tuseme kama kuitakasa ile, kuisafisha, yani tuseme kama yani kwenye almasi na mercury
Ah. Kuisafisha fulani. Eh. Okay.
kwamba akiipiga ile dawa inaweza ikasoma kila mmoja akafanyeje, ikakaa vizuri, na hatimaye kule tunakotegemea kwenda kuiuza ikafanyeje, ikauzikana.
Mm. Kakaa vizuri. Mm. Ikakubalika. Mm.
Basi kwa tumefika pale, ilikuwa siku ya Jumamosi na alikuwa ni Msabato.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tuliact kama vile yani ametoka kanisani, tukachoropoka moja kwa moja na nini na biskeli huko kijijini mpaka pale.
Mm. Okay, sawa. Mhm.
Tumefika pale kwa mganga, basi
Mm.
hodi karibu.
Mm.
Kufika pale tukapokelewa vizuri. Sasa ubaya wa bahati na male mganga tukumkuta.
Okay.
Basi tulipoulizia pale kwa tuambia kwamba kasafiri kwenda Mwanza, kwamba kuna watu walimfuata kwenda kuosha mitumbi yao hii ya kuvulia samaki.
Mm. Okay. Mm.
Basi ikabidi tukahama sasa. Tumetoka hapo tukaingia sehemu moja inaitwa Kakonko.
Kakonko. Okay.
Kakonko Kibondo hiyo.
Mm.
Basi tumefika pale, tulivyoulizia ulizia tukampata mganga mmoja.
Mm.
Sasa yule mganga mmoja, kuna waganga wengine waga ni wa kweli kabisa, nakwambia bwana, hii dawa hamna, mimi siwezi.
Okay.
Wapo nakwambia sasa sio mwingine.
Mm.
Maana mimi nakumbuka kuna mganga mmoja alishawahi kunitapeli hela.
Okay.
Alafu kanifanyia fyongo, mimi nifuata hela.
Ulimrudia?
Nilimrudia nikamwambia hela yangu hailiki hapa. Alafu alikuwa na wake hawa watatu.
Eh.
Nikamwambia mzee, hii hela wala anasemaga kwamba kilichoenda kwa mganga akirudi, lakini hela yangu hailiki.
Mm. Utatafuta matatizo.
Yaani hapo utatafuta sehemu nyingine.
Mm. Okay.
Nina viainisha ambavyo vitasababisha mimi mpaka kukuambia hivyo.
Mm.
La sivyo hivyo viungu vyako vyote na vivunja.
Mm. Okay.
Leo fikia hatua mpaka unamwambia mganga utavunja viungo.
Unajiamini. Hii.
Unaona?
Okay.
Basi sasa tulipofika pale, yule mganga akatuambia, jamani,
Mm. Mm. Mm.
tumekaa kwenye kamkeka mle ndani.
Mm. Okay.
Akatuambia sasa, jamani, hii dawa ya kuosha hiyo hapana.
Mm. Mm. Mm.
Kweli ninaye mtu ambaye ni mtaalamu na mimi nilikuwa nimeshaongea naye ili na mimi nipate huo uwezo wa kufanyaje, wa kusafisha ya mambo kama ya biashara biashara na nini, mali hizi, hata magendo niwe nafanyaje.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay. Eh.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa mmehitaji na mimi huko ndiko nilikuwa nataka kuelekea, tuchukue kambi, kama ni kesho tuondoke huko, twende wote.
Mm. Mm. Twende wote. Okay.
Ili na mimi niende nikachume nini, nikachume kwanza hiyo nguvu ya ujuzi.
Mm. Ujuzi. Okay.
Basi sasa kama amefanya mawasiliano, akamwambia bana, mimi nipo, si waganga wanafahamiana bwana, kuna mteja anahitaji dawa fulani, bado ipo?
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Maana nakumbuka kuna kipindi fulani uliwahi kuniambia ipo.
Mm.
Basi kuna watu wenye shida kama hiyo.
Ndio. Okay.
Basi akamwambia John, mwambie kesho wafanyeje, waje.
Mm. Okay. Waje. Okay.
Timbili tulilokuta sasa pale
Mm.
kwenye utafutaji wa hela, kumbe mimi ambaye nikishika ile hela ilikuwa inasoma, damu yangu ndio ilikuwa ukitakasa nini ile hela, mimi ndio nitakuwa niwe kafara kwenye ile hela ili watu wengine wafanyeje, wapate.
Mm. Mm. Ah, ile nani? Ah, okay. Mm. Oh, process zilianzaje? Mmefika pale ikawaje yani sasa?
Tumefika pale, unaona, si mimi ndio nilikuwa nikishika inasoma.
Mm. Mm. Mm.
Basi sasa kulingana na mwili namna ulivyokuwa sasa, tulikuwa tunalazimisha kwenda kuforce kwenye ile upande wa kwenda kutafuta hiyo pesa, lakini moyo unanikatalia.
Mm. Mm. Ah, moyo unakataa.
Moyo unakataa, sasa pesa hii hela umeshindwa kupata hela kabisa inayoonekana.
Mm.
Hela ya zamani ndio iende ichanjike tena iwe hela ya sasa hivi.
Ya sasa eh.
Hapana, humo kuna uuaji. Ingia kabisa ananiambia huko.
Mm.
Hapana, kuna nini? Kuna uuaji huko. Kuna mtu anatakiwa kwenda kuchukua nini?
Eh.
Kafara.
Okay.
Kama sio wewe basi kuna mtu kati yenu.
Okay.
Sasa nikiangalia tumeanza ile issue tukiwa watu wangapi? Wawili, mimi na mjomba.
Mm.
Alishanijazia tena mzee mwingine ambaye anatushinda nini?
Mm.
Makamu. Unaona?
Ehe.
Sawa, ingawa mjomba alikuwa ni mtu mkubwa tu.
Okay.
Sasa yule mzee aliyenijazia pale alikuwa na umri mkubwa.
Mkubwa zaidi. Okay.
Nikasema sasa unaye tena hii hela ya kazi gani, natafuta hela nini?
Eh. Mm.
Wakati hizi hela wamezichezea zilikuwa zina thamani.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Okay.
Basi tukatoka naye mpaka pale.
Mm. Mm.
Tumeenda tumefika kule mganga.
Mm.
Kuna asili ya, unajua vile kama wanavyojenga Wasukuma, unakuta nyumba imejengwa afu kuna uzio umezungushwa wa magogo.
Yeah. Eh, magogo eh. Mm.
Yani tunaitaga Vini vya mti vishajikoboa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta ni geti la hatari yani.
Eh.
Ukizama mle ukiambiwa panda unaweza kupanda. Sema tu huko kwenye nini?
Eh.
Kwenye geti la kuingilia wamesuka kuna nini?
Eh.
Kuna mianzi ile imechanwa. Ile mianzi ilivyochanwa imesukwa kama nini? Kama mkeka.
Okay.
Alafu bawaba zake ni nani, gamba za gari, tairi za gari hizi ndio vimekatwa vipisi vingapi?
Yeah. Eh.
Vitatu, kimoja katikati.
Mm.
Kwa kwenye kufunga napo tena huko kuna liroki fulani walitoboa kama nani, kama roki, halafu na limwanzi wanachomeka mle, ndio linakuwa ni roki, kama vile wanavyofungia mazizi ya nini ya ng'ombe kwenye majosho.
Mm. Okay. Eh. Okay.
Kwa ni kuchoma tu na kupiga limti, basi utakwenda pale sasa.
Mm. Okay. Mm.
Sasa yule mganga, ile nyumba ya kwanza tuliyoifikia yeko ikawa iko hivyo, yani ni kama nyumba ya kiasili.
Okay.
Lakini kwa mbele ana mjengo mzuri tu.
Mm. Mhm.
Mjengo mzuri kabisa.
Mm. Mm.
Basi tumefika pale tukapiga hodi. Tulipopiga hodi lile geti la mianzi wako shapo na wafanyakazi pale wote wajukuu.
Mm. Okay.
Wale ndio wanasaidia kufanyaje?
Mm. Kazi.
Kufanya kazi, mara kupokea wageni na nini, na tukakuta watu wako shazi.
Eh. Okay.
Basi tumeingia pale, tukavuka lile geti la kwanza kuingia kwenye ile nyumba ya kiasili.
Mm. Mm.
Basi sasa baada ya kwenda tumefika pale tukapewa vitu tukakaa.
Mm.
Baadaye akawa anaitwa mmoja mmoja kuingia wapi?
Mmoja ndani.
Ndani.
Okay.
Basi sasa tunaitwa mmoja mmoja. Sasa sijui labda yeye alifikiria kwamba labda tumeenda kwa kila mmoja, yani kila mmoja ana shida yake.
Mm. Kila mmoja na issue yake. Mm.
Akawa ametupanga kwamba aingie mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Okay.
Basi sasa imekuja imefikia hatua akaitwa mjomba.
Mm. Okay.
Yule mjomba alipoitwa ameingia kule akaongea kama dakika 5 akatoka.
Mm. Mm. Okay.
Akaitwa tena yule mwingine, na yeye tena kama dakika 5 akafanyaje?
Mm.
Akatoka.
Akatoka. Mm.
Alivyotoka ndo nikaitwa sasa na mimi kwenda.
Okay.
Sasa nikafanyeje?
Mm.
Yaani kama tuseme hadi kama chale yale.
Okay.
Nikasema sasa hii hela na mimi sifanyeje?
Mm.
Siingii nayo kule.
Okay.
Lazima nifanyeje?
Viache.
Niiache.
Okay.
Sawa.
Mm.
Nilivyosema ile pesa naiacha, kweli nilikuwa nimeenda kujitoa kama nini?
Mm. Mm.
Kama kafara za kule. Na maana ila mimi ningezama, kwa sababu kule kwa ile mganga sehemu ya kutolea kafara nilikuja kuiona baada ya kuwa nimechomoka nje ya nini?
Mm. Okay. Mm. Ah, kuna ile eneo lake.
Kwenye lile eneo lake ndio nilikuja kuiona baada ya kunuia tena kutumia ile nani nikanuia.
Okay.
Kwa manuizi yangu mimi nimenuia kwenda kupata hela.
Mm.
Sikunuia kwamba labda kama kuna matatizo nifanyeje?
Mm.
Nije niyaone.
Okay.
Ndio nikachomoka kule nje nikaja sasa kabla sijakuja kunuia ili nione pakoje.
Mm. Mm. Mhm. Uliacha hela.
Kumbe kule kwa mganga basi nilivyoitwa sasa mimi niende, nikamwambia naacheje?
Mm.
Naache hela.
Okay.
Ila naiacha mimi niingie kule kwa mganga, baadaye kama itakuwa imesoma nitarudi kufanyaje?
Mm. Yeah.
Kuchukua.
Okay.
Ndo nainuka pale sasa.
Mm.
Kwa sababu tumeshatoka kwenye geti la mianzi, ina maana tunaingia kwenye mlango sasa ambao ni wa nyumba, ile nyumba ya kiasili.
Mm. Okay. Aha, aha, aha. Baada ya kuingia?
Basi baada ya kuingia pale, niliponyanyuka tu ile naingia kwenye ule mlango wa mganga.
Eh. Eh.
Basi nanyanyuka kwenye kiti.
Mm. Yeah.
Nanyanyuka kwenye kiti, nasikia mwili umekuwa mzito kama jiwe, yani siwezi kufanyaje?
Mm. Kunyanyuka.
Kujinyenyua.
Okay.
Sawa.
Mm.
Hatimaye nikajilazimisha mpaka nikafanyeje?
Kunyanyuka.
Nanyanyuka.
Okay.
Nilivyonyanyuka
Uko ndani ndo unataka uingie.
niko nje, tupo nje, na nataka niingie kwa mganga. Na ile hela nishafanyeje?
Okay. Umeiacha.
Nishakabidhi kwa mjomba pale.
Okay.
Si ndio alikuwa mtu wa kwanza kutoka?
Mm.
Ehe, yule wa pili aliporudi alikuta nimeshamkabidhi ile hela.
Okay.
Basi mimi nijaribu kunyanyuka ili niingie wapi? Kule kwa mganga.
Kwa mganga.
Nikasikia mwili kama vile nimefungiwa mawe chini.
Mzito.
Siwezi kunyanyuka.
Okay.
Kila nikijaribu kunyanyuka hamna.
Mm.
Baadaye hatimaye nikafanyeje? Nikanyanyuka. Niliponyanyuka najaribu kukata hatua huu mguu wa kulia kutembea kwenda, unarudi nyuma.
Mm. Hauendi mbele,
Hauendi mbele, yani unazidi kutanua msamba kurudi wapi?
nyuma.
Kurudi nyuma.
Okay.
Nikasema sasa hii goma tayari hapa kuna kitu.
Tayari. Aha.
Pale pale na wale wazee tulikuwa tunaondoka nao wala hawakujua mimi nikoje.
Okay.
Sawa?
Okay.
Basi hawakuelewa ni mwili wangu ukoje, nina mambo gani mwilini.
Uko vipi? Okay. Mm.
Basi walivyoniona na sita nikarudi nyuma.
Mm.
Basi wasema mjomba, sasa wewe ndio ushaitwa.
Okay.
Nikawaambia hapo mimi siingii.
Okay.
Si mmeshaingia, si mmeshamaliza yeye.
Mm.
Humo mimi siingii.
Siingii. Okay. Mm.
Nipeni hela yangu.
Mhm.
Nipeni hela yangu niondoke.
Okay.
Basi kama hamtaki basi hela kaeni nayo.
Kaeni nayo. Okay.
Basi bwana, kumbe mle ndani kuna chumba ambacho walikuwemo mabaunza.
Mm. Okay.
Sio mabaunza wa kusema kwamba eti ni mabaunza wa dawa wala nini.
Mm.
Yaani ni mabaunza kabisa wa kunyonga kwa ajili ya kutoa kafara.
Ah, okay.
Yaani ni watu wako special pale, mtu akienda ukijilengesha tu ina maana wale wananunuaga watu wa kutoa kafara, kwa maana ya kufanya nini?
Mm. Ah, kafara.
Anaua, yani anakuwa amepata mambo yake.
Mm. Okay, okay.
Ile nataka kuchomoka ili nigeuke.
Mm.
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na rasta.
Okay, okay.
Nilikuwa na rasta.
Yeah, yeah.
Basi. Yaani nageuka ili nirudi wapi?
Mm.
Nirudi huku nilikotokea wakati naingia kwa mganga, nianze kuondoka, nichomoke ndani ya ile geti lile la miti.
Uanze kuondoka. Eh. Mm.
Basi
Mm.
nikadakwa
Nani akakudaka?
na mabaunza wale mabaunza.
Eh, kwa alikuja.
Walikuja fosi, yani wawili, mmoja akakamata huku, mwingine akakamata huku.
Mm. Okay. Mm.
Basi kokota na wale mabaunza.
Mm.
Nikasema hamna.
Mm.
Na mimi nikaamsha.
Hawa ndugu zako ulienda nao?
Ndugu zangu wako pale wao, kumbe ina maana ile maelezo waliokwenda kupewa kule tayari nilishauzwa, nimeenda kutolewa kama sadaka kule.
Mm. Na wao wameikubali
Tayari ina maana mimi takiwa nitolewe kafara pale, walishakubali.
ili na wao wapate fedha.
Na wao wapate fedha sasa.
Okay.
Ina maana mimi damu yangu ndio imemwagika pale.
Imwagike pale. Aha.
Unaona basi. Kwa cha kufanya pale imebaki sasa yapambana ni nguvu ya nini?
Mm. Mm.
Ya wale mabaunza, mimi natumia nguvu ya nini?
Eh.
Ya mwili, kinga ya mwili.
Okay. Okay, okay. Mm.
Yaani nilisikia huku nyuma nywele hizi za rasta zikawa zimefunguka sasa, zikajifunga tena zikamea upande wa mbele huku nilikoelekea.
Mm. Mm. Okay.
Wakawa wanakokota mikono, mmoja kashika humu, mwingine humu.
Mm.
Halafu mimi nimefungwa kamba kwenye kisiki cha mti kule kwenye geti kule na kuelekea.
Mm. Mm. Nani kakufunga kamba?
Si nguvu ya dawa.
Ah, okay. Ah, okay, ndio maana zile nywele zikageuka zikaja hivi.
Ziligeuka zikaja hivi, sawa.
Okay. Mhm.
Badala ya huku nyuma walikokuwa wananipeleka, nikasikia zile nywele zikabadilika zikachenjika.
Eh. Mhm.
Zima zilikuwa zimefungua huku nyuma, zikabadilika zikaja zikafungiwa mbele.
Eh. Mbele. Okay.
Yaani burungutu la juu.
Eh.
Halafu zikafungwa kamba zikapelekwa kufungwa kwenye nini?
Mti wa mbele.
Kwenye mti wa mbele kule kwenye geti na kuelekea.
Okay.
Basi kwa tukawa tunashindana na wale mabaunza wake wale.
Mm. Ila wenyewe ila waliona.
Ila hawezi kuliona. Sasa mimi nishabadilika, na maana pale mpaka wanastaajabu ni vipi huyu jamaa ana nguvu gani ambazo watu wawili na ni mabaunza tutaaminika, na kama ni dawa tunazo tumepewa, halafu mtu mmoja anatushinda.
Mm. Okay. Mm.
Wakaomba msaada na wale wengine wale wajomba zangu waje wafanyeje, waungane.
Wajomba zako. Eh. Eh.
Sasa wale wajomba, mmoja kaja akakamata mguu, mwingine mguu.
Ai, walikuja.
Sisi ilishauzwa pale tayari. Ilishauzwa.
Eh, eh, eh.
Yaani pale kilichobakia ni kwenda tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na mfumo walivyokuwa wanafanya pale wakati wa kuua.
Mm.
Kule ndani kulikuwa kumechimbwa. Yaani kwa mtu ambaye yule anajipeleka
Mm.
kwa nguvu ya dawa, wao wametengeneza kwamba sasa unaenda kutolewa kafara.
Okay.
Mle ndani kulikuwa kumechimbwa shimo.
Mhm.
Shimo refu tu ambalo ukitumbukia mle huwezi ukapiga kelele ukafanyaje?
Okay. Mm. Kasikia.
Ukasikia.
Okay.
Na pale wanakuwa watu wengine wameshaelekezwa, wale wanaoenda kununua, wao utakaa hapa, yeye akija mgeni wako leo umleta kwa ajili ya kumtolea kafara, atakaa hapo. Kumbe ule mkeka uko juu ya nini? Ya shimo.
Ah, kwa pale chini yani ni unazuga pale.
Sawa. Ehe, chini
Ukikaa unadumbukia.
unazuga pa yaani kukaa hata kukaa.
Eh.
Shimo lenyewe kamkeka kwanza mpaka uje ufikie ule mkeka.
Mm.
Unafikiri unaanza kukaa kwenye mkeka bila kuukanyaga?
Mm.
Lazima kwanza uanze kukanyaga mkeka, lazima ukanyage mkeka.
Lazima ukanyage kwanza.
Masharti kwa mganga viatu nje.
Okay.
Kwa mkeka unakanyaga kutumia nini? Mguu.
Mguu wako
Na kale ka mkeka yani ni passport size na nini?
ni kadogo.
Na shimo.
Okay.
Ni passport size na shimo.
Okay.
Na lile shimo lina kina kirefu na ni ndani.
Mm.
Kwa hiyo unapoenda tu kukanyaga mazima na maana umeenda huko mle.
Umeenda.
Kwa nabakia sijui kama ni kukuta huko utafanyaje na bouncer.
Mm.
Mnamalizana nao umo umo.
Okay. Okay.
Basi. Kwa nimekokotwa mpaka hatimaye wale wajomba wawili wakaja akakamata miguu.
Mm.
Walivyokamata miguu, nimenyenyuliwa ile miguu ikanyanyuka kutoka chini. Hawa wengine wakawa wameniweka vifuani mwao, sasa nimeninginia juu.
Okay.
Ikabidi nitanue nini? Mikono.
Mm.
Hii mikono ikakataa kupita wapi?
Mm.
Mlangoni. Kokota hamna.
Okay.
Wakaamua kunizungusha tena.
Ehe.
Hii miguu ikabadilika ikaingia wapi?
Eh.
Ndani.
Okay.
Nikatanua tena mikono, wakabaki wana miguu ndani, hao huku wakabaki na kichwa.
Eh. Eh.
Ikashindikana.
Okay.
Iliposhindikana,
Mm.
mimi sasa kwa dhamira yangu pale kwa nanua, ninaomba Yaani atakayefyatua mkono mmoja iwe ni ngumi hii moja, na nikishampakia ngumi yani ahame na kuhama kabisa hapa sikanyage.
Moja. Okay.
Basi jamaa sasa sio alizembeaje, akanipa balance ya huu mkono kufanyeje, kuachia.
Mm. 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 Yeah.
Na maana tumeshaburutana kwa muda mrefu.
Yeah. Mhm.
Basi
Mm.
akaniachia. Alivyoniachia, aliachia mkono wa kushoto.
Mm. Okay.
Alipoachia mkono wa kushoto, si ameachia huyu wa mkono wa kushoto, alienda kupokea ni huu mkono wa kulia.
Mm. Mm. Okay.
Sawa. Kwa hiyo ina maana tayari mikono yote imefanyeje?
Imeachiwa.
Imefunguka.
Okay.
Basi kwa kuwa huku walikuwa wameinua nini?
Miguu.
Wameinua miguu na wao wameinua mkono nani mikono.
Mm.
Ilibidi yule aliyepigwa aliyeachia mkono wa kulia huyu akapokea ngumi nyingine nani wa mkono wa kulia.
Mm.
Si nilidondoka chini na maana nikafika.
Hivyo.
Nikafika nimekinga mkono mmoja hivi.
Okay.
Kwa mtu mwingine na maana ningefikia nini mapua.
Eh.
Nifika mkono nikaukinga hivi. Nilipoukinga mkono hao wa nyuma sasa wao ina maana ilikuwa ni kusukuma buti la kwanza papu alishika huyu kaangukia huko wajomba mwingine huko wajomba.
Wajomba. Okay.
Basi sasa pale kwa asili kwa kuwa nilikuwa nimeshajua kwamba tayari hili goma sasa tunaenda kulikamilisha.
Mm. Mm. Mm.
Wala hata kukimbia sikukimbia.
Okay.
Nilitembea tu kwa ujasiri nikasema sasa naamini hakuna mtu wa kunishika hapa na wala hakuna mtu wa kunizuia kwenye geti.
Okay. Okay, okay.
Kwa nikatembea tu hatua moja moja mpaka nikatoka nje.
Mm. Mm.
Nimesimama pale nyuma ya geti mlangoni na wasubiria wale wajomba wafanyeje?
Mm. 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 Muondoke nao.
Tuondoke.
Maana mlikuja pamoja.
Watoke.
Eh. Mm.
Na kama ina maana wangetoka na watu tulikuwa tunamalizana pale pale.
Pale pale. Okay.
Niwafundishe adabu.
Okay.
Ili wajue kwamba sana mimi ni nani.
Mm.
Mziki wa watu wanne mle ndani imeshindikana.
Mm.
Nataka nikabiliane nao tena kwa nguvu za kawaida sasa.
Yeah, yeah.
Kichapo cha mwili, yani cha asili ya kawaida, sio kwa kutumia mitishamba.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mhm.
Basi kilichofuata sasa pale, kwa kuwa ile hela nilikuwa nimewaachia, mimi nikaona haina shida.
Mm. Mm.
Basi mimi nikaamua kutoka pale nikachomoka.
Mm. Okay.
Nilipochomoka pata usafiri, ikawa nimepanda nikarudi nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Si nikwambia walikuwa ni Wasabato.
Mm. Mm.
Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Yeah, yeah.
Nilipogeuka basi nikakaa siku ya kwanza pale.
Mm. Mm.
Sikuenda sehemu nyingine, nilifika kule kule kwa mjomba.
Kule kwake.
Kwake kwa mjomba.
Okay.
Basi siku ya kwanza hayupo.
Okay.
Siku ya pili hayupo. Mke ana taarifa, watoto wana taarifa, ila taarifa sisi tulikokuwa nilikuwa nafahamu.
Mm. Mm. Wajua, eh?
Na nimesubiria aje ili kusudi nifanyeje?
Mm. Mm.
Nimueleze akiwa karibu na mjomba wa kike.
Okay, okay.
Basi siku ya pili, siku ya tatu, wiki.
Mm. Okay.
Basi nikasikia anampigia simu mwanae mkubwa wako anaongea hivi, mjomba Mato yuko hapo.
Mm. Mm.
Sasa ataenda wapi? Kwani siku zote alikuwa wapi? Sasa alikuwepo hapo.
Okay.
Hajatoka tu.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nyumbani nitapaingiaje?
Ehe, ehe.
Nyumbani nitapaingia kwa sababu watu wanakuzuia kuingia nyumbani.
Mm.
Kwani ana ugomvi na wewe?
Mm.
I say.
Mm.
Ebane.
Mm.
Basi naomba hebu mpelekee simu niongee naye.
Okay.
Akaniletea simu.
Mm.
Kwa kweli mjomba bana, naomba unisamehe.
Okay.
Naomba unisamehe kwa sababu hali huku nilionao ni hali mbaya sana.
Mm. Okay.
Yaani mpaka naogopa kuja wapi? Kuja nyumbani.
Nyumba. Ehe, ehe.
Nitapaingiaje nyumbani wakati uko hapo? Kwa ukiishi miaka hapo mitano na mimi miaka mitano hapo nyumbani sipo.
Mm. Okay.
Nitafanyeje?
Okay.
Nikamwambia mjomba, hizi hela ndivyo zinavyotafutwa.
Mm. Okay.
Lakini kwa kusema kwamba eti mimi naweza nikakuzuru kwa sasa hivi, hapana.
Mm. Mm.
Ila ninachokiomba sasa hivi, nileteeni hela yangu.
Mm. Okay. Mm.
Yaani fanyeni chini juu, mje msije mimi nipate nini?
Fedha yangu.
Nipate hela yangu hiyo.
Mm. Okay.
Maana imetaka kuniua na imekosa soko, basi siku nitakapokufa na mimi itakuwa ni urithi wa kufanyeje?
Mm. Mm. Eh.
Na mimi nikiacha kwamba bwana niwahi kushika pesa fulani na iniletea madhara fulani, mzunguko wake huko hivi, madhara niliyoyaona ni 1 2 3.
Okay. Eh, eh. Eh. Eh.
Sintokosa mtu wa kumpa historia. Unaona?
Mhm.
Basi nimejitosa. Baada ya kama wiki mbili akaja.
Mm. Mm.
Alipokuja kaja na ile hela.
Mm.
Basi kwa nilichokifanya tu alinikabidhi ile hela na nikasema huyu chuo kwanza hela yenyewe nataka kuniua,
Mm.
nikaitupa baadaye, baada ya kuwa tumeshaachana naye nilienda tu polini nikatupa.
Kaitupa. Sasa alikwambia nini?
Na
Alikwambia nini yeye? Eh.
kufanyaje?
Yaani sababu ile tukio la kule alikuwa akufanyia tukio baya.
Ni tukio bara kutaka kunifanyia kule kwa mganga.
Eh. Sasa alipokuja hapa alikwambia nini?
Sasa niambia nini sasa, si bado baada ya mimi pale kwa nimeshajua kwamba kitu kinachotendeka ni nini.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Ina maana wakati tunazungumza naye pale, sawa, kwamba mimi niingie, ile hali ikawa imenitokea ya yale machale pale.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Yani mwili ulikataa kuingia kule.
Okay.
Basi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya yeye kuja ndio ananiambia, bwana wewe ulijuaje?
Mm. Mm. Mm.
Ulijuaje kama kule kulikuwa kuna namna fulani itakiwa kufanyika? Kwani ulijua kule kulikuwa kuna nini?
Okay.
Basi sasa wakati mimi si nimeshatoka nimefika nyumbani.
Yeah.
Sawa. Na ndio maana nikakwambia baada ya kutoka nje ndio nikuja kujua kilichotakiwa kufanyika kule.
Mm.
Na maana mimi nilikuwa natoka kuchukua kafara.
Okay.
Kwa hiyo usiku nimefika kule nimelala nikawa nimenuia.
Okay. Mm.
Sawa.
Mhm.
Ina maana kama kuota kwamba mchezo ulikuwa unataka kufanyika kule ulikuwa ni mchezo gani? Ndio ikaja sasa ikajisoma.
Ah, okay. Picha kamili.
Picha kamili.
Okay.
Na ilivyokuja picha kamili, kwa hiyo yeye anakuja anafikiria kwamba labda niwashinda kwa kutumia nguvu tu, kwamba mchezo uliotaka kufanyika kule sikufanyaje?
Mm. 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 Mm.
Sikujua.
Okay.
Sawa. Baadaye anakuja kunielezea, ananielezea vile vile, anafikiria kwamba mimi sifahamu.
Mm. Ah, okay. Kama hukupata taarifa tayari.
Yani kama kupata taarifa, yani kama sikupata taarifa.
Okay.
Kumbe taarifa nilikuwa nimeshaifahamu usiku. Maana kule kakata wiki mbili hatujaonana naye.
Yeah. Mm. Okay.
Ila katika ndoto siku ile ya kwanza nimetoka, tayari nilishafahamu picha kamili, nishafanyaje?
Mm. Mm.
Nishaiona.
Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Basi kwa hiyo alipokuja sasa akawa yani kama vile anataka kuniibia nini?
Mm.
Siri ili nijue kilicho kinafanyika kule.
Okay.
Mimi nikamwambia hata usingesema. Wewe unafikiri kinachosababisha mimi kugoma kuingia kule?
Mm.
Wewe ulifikiria kwamba imetokea tokeaje?
Okay.
Ndio akaanza kuniambia, mjomba mwanangu, yani ulishakuwa ni mtu mzima.
Okay.
Mimi nilifikiria bado ni mtoto mdogo.
Mdogo.
Huo ndio wanaume.
Ih, na eh,
Kutafuta hela kuna mengi. Yaani anajaribu kuniapproach kabisa, nikamwambia wewe ulikuwa umeenda kuniua.
eh, okay.